Nikasema wewe ni mdau, lazima leo ufike uone kwanza mjukuu wako ndio hivyo ana graduate, na wewe ushirikiane nasi katika kuwapongeza hao watoto. Kwa hiyo nakushukuru, nawashukuru wote wazazi mliofika hapa. Ni nafasi yangu kumuita aje azungumze.
Watoto wa wanafunzi wengi wameharibika kimaadili, kielimu na hata matumizi ya akili baada yake kutegemea mitandao. Naungana na uongozi wa shule kukemea vikali wazazi wanaonunulia watoto wadogo kama hawa simu ambazo wanakuwa wanazitumia vibaya. Watoto wa wanafunzi wasiruhusiwe kabisa kumiliki simu na kuwa nazo shuleni. Tusipende kuiga maendeleo yasiyoheshimu maadili au utamaduni wetu. Mtoto umleavyo ndivyo atakavyokuwa katika maisha yake, katika familia na jamii. Muda bado. Ndugu mwalimu mkuu, historia na mafanikio mazuri ya shule kwa miaka 13 iliyopita imepaswa kupongezwa sana. Tuwapongeze wazazi, walimu, uongozi wa shule, wamiliki, wajumbe wa kamati ya shule, wanafunzi na wanafunzi wa ushiriki wao kufanikisha Bahari School katika rekodi nzuri ya ufaulu kila mwaka. Hongereni sana. Pamoja na mafanikio haya, wanasema mgema ukimsifia tembo tia maji. Nawaomba tuimarishe ushirikiano wetu kwa kuongeza juhudi, maarifa, malezi, fursa za elimu ya vitendo na muda wa kuwatayarisha watoto wote kuanzia ngazi ya chini ili watakapofikia mahafali yao waweze wote wapate alama za juu katika ufaulu. Sifa sio kwa shule pekee yake, bali ni sifa kwa wazazi na watoto. Hawatasahau mafanikio yao maishani mwao. Ndugu mwalimu mkuu, ninaomba kuhitimisha hotuba yangu kwa kutazama upande wa pili wa mafanikio ya Bahari School. Nimeona kuna changamoto ambazo kwa pamoja tukishirikiana, Bahari Beach School itakuwa kioo cha shule zote za msingi katika wilaya, mkoa na taifa. Kwanza ni utayari wa wazazi kulipa ada. Hatua iliyofikiwa katika majengo, wafanyakazi, nyenzo za kufundishia, malezi na chakula, usafiri na kadhalika ni kutokana na ada zilizolipwa. Mzazi asiyekuwa tayari kulipa au kuchelewesha ada anadumaza maendeleo ya uendeshaji shule na watoto wenyewe. Ombi langu kwa wazazi au walezi wote, tuwe tayari kulipa ada kwa ajili ya watoto wetu. Hakuna urithi usioharibika utakaoweza kumwachia mwanao zaidi ya elimu. Kama elimu ni ghali, hebu jaribu ujinga. Pili, wakati tunajua shule ni mahali pa kuwapatia watoto elimu, nitoe rai kwa wazazi kutambua shule au walimu wanahitaji ubia nawe mzazi kujua maendeleo, afya na matatizo ya mtoto wako. Ni vizuri tukajenga uhusiano na uongozi wa shule, kuwatembelea watoto na walimu, kujua maendeleo ya watoto kwa siku kwa siku maalum zilizoandaliwa. Mwisho wa mhula tuwe tayari kufika shuleni, sio kuchukua ripoti tu, bali kupata fursa ya kuonana uso kwa uso, kukutana na mwalimu anayehusika na mtoto wako akupe ripoti halisi. Ninawasihi sasa wazazi tuzingatie wajibu wetu.